DC wa Insta, DC wa Instagram Mwijaku mwenyewe, mtu ambaye anakwambia elimu ndio kitu cha muhimu sana hapa nyumbani Tanzania, lakini hata duniani kwa ujumla. Yeye hujivunia elimu yake. Wewe unajivunia nini? Lakini pia leo amekuja kuisupport timu ya taifa ya Tanzania kuelekea mchezo huu ambao timu ya taifa ya Tanzania una face ama unaenda kukutana na timu ya taifa ya Kongo. Tunazungumza naye hapa. DC, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Wema.
Cheo changu umekipunguza bwana. DC wa Insta, mhamasishaji namba 1 wa wekundu wa Msimbazi mabingwa, lakini pia mtangazaji bora wa kipindi cha leo tena. Hebu tanguliza mkadima wangu vizuri, mbona unanibania mdogo wangu? Tumegombana. Niambie mambo vipi?
Umekuja kuisupport timu ya taifa, umeuangaliaje mchezo huu mpaka kipi ambacho kimekusukuma utoke nyumbani kuja kuutazama?
Unajua imefika wakati inabidi tujivunie vya kwetu. Ukiangalia mataifa mengine hamna maajabu wanayoyafanya. Mataifa mengine wachezaji waliokuwa nao sisi tunao wao wao, viwango walivyokuwa navyo wachezaji wetu na wao wanavyo hivyo hivyo. Kwa hiyo imefika hatua ni maamuzi ya mtu mmoja mmoja ndio kinaweza kufanikisha mabadiliko na kitu kikafanyika. Kwa sababu ukifuatilia historia ya timu nyingi za Afrika, mashabiki walofanya maamuzi ndio wamepelekea mafanikio ya timu yao. Kwa hiyo mimi kama sasa hivi nimejiona kabisa ni wakati sahihi sasa hivi wa kufanya maamuzi kuifanyia taifa langu. Kwa hiyo ndio maana nikasema hapana, niwe miongoni mwa watu wanaenda kuandika historia leo. Kwa hiyo niwe miongoni mwa Watanzania ambao tunaandika historia kwa timu yetu ya taifa. Unajua ushindi wa leo unaweza ukatoa taswira fulani. Japo bado kuna njia na kuna mechi nyingine, lakini ushindi wa leo unaweza ukarudisha hope na watu wakasema hapana, kumbe inawezekana hata sisi. Nimefikiria nchi kama Rwanda, nimefikiria nchi kama Burundi, nimefikiria nchi kama hata wa Nigeria. Ukiangalia wingi wao na sisi tunaweza tukalingana. Kikubwa ni maamuzi ya mtu mmoja mmoja, yani maamuzi ya wewe nyumbani kwako umekaa umesema hapana, lazima TV na kwenda taifa kwenda kuwasupport vijana. Hiyo ndio njia pekee ya kufanya mageuzi. Mataifa yote yalileta mageuzi kutokana na maamuzi ya mtu mmoja mmoja. Taifa lote linapotaka kuingia katika jambo fulani, maamuzi ya mtu mmoja mmoja ndio yanapelekea mabadiliko yawepo. Hata nchi zilizoingia katika machafuko, maamuzi ya mtu mmoja mmoja alivyokaa chumbani anainuka anasema hapana, nashika jembe nashika panga naenda barabarani, basi machafuko yalitokea. Kwa hiyo hata kwenye amani, yani wewe uliokaa nyumbani unasema hapana, nimemaliza kazi, muda wangu wa kazi umeisha, sasa hivi nainuka na kwenda taifa. Ndio maamuzi, ndio vitu vinaweza kutokea. Kwa hiyo mtu asifikirie sijui hizi wonders, vitu ambavyo tunaita matukio makubwa yanatokea kwa baadhi ya mataifa fulani. Hapana. Ndio maana nimekupa mfano, hata nchi zilizochafuka maamuzi ya mtu mmoja mmoja yuko nyumbani anasema hapana, nainuka na panga langu naingia barabarani, ndio vita ikatokea. Kwa hiyo hata kwenye furaha na amani, maamuzi ya mtu mmoja mmoja aliyokuwepo nyumbani anasema hapana, mimi natakiwa nikaisupport. Unaposupport timu yako, wachezaji wanapokaa, Feitoto anakuangalia, dau Mwijaku kaja uwanjani, Bocco anaangalia Mwijaku kaja uwanjani, Samatta anaangalia Mwijaku amekuja uwanjani, anapata nguvu, nisimdisappoint yule bwana. Akiwa amekaa kwenye chombo cha habari anazungumza, ajizungumze kwa kujua, kwa sababu mimi ninapozungumza sauti zangu, video zangu zinakwenda mbali. Jana naangalia wa Nigeria wanakaa wanaangalia mazungumzo yangu, najiuliza how comes? Kwa hiyo tayari inaweza ikafanya maamuzi ya taifa kufanya maamuzi leo. Hilo ndio kubwa ninalolizingatia kwangu.
Timu yako ya Simba imetoa wachezaji wapo katika timu ya taifa hivi sasa. Una lipi la kuzungumza na wachezaji wote wa timu ya taifa, lakini hata hao ambao wapo katika timu yako ambayo wewe unaihamasishia?
Unajua, kwa sababu tupo kwenye utaifa, uzalendo kwanza. Mimi naamini wachezaji walioitwa na kocha, manake wana haki na wana nia na wana uwezo sawa wa kuisaidia taifa lao. Ndio umesema tunaye Bocco, tunaye Manula, baadhi Tshabalala na tunao, lakini mimi nakwambia chemistry yote iliyowekwa, mchanganyiko wote uliowekwa hapa, manake mwalimu ana imani nao. Tunachoenda kukifanya sisi ni kusimama kitu hichi. Mimi leo utaona namfurahia Feitoto, nitakoli tansimama kumuona Feitoto akifanya vitu, kwa sababu hapa tupo kwa ajili ya uzalendo, hatupo kwa sababu ya individual. Na hichi kitu tukiweza kukifanya, tuvunje makundi yetu, tu support uzalendo, tusimame kwa kitu kimoja, tutafanikiwa. Hilo ndio kubwa.
Tumalizie hapa moja wako. Timu ya taifa ya Kongo kwa numbers, timu ya taifa ya Kongo imeizidi timu ya taifa ya Tanzania. Lakini matokeo yaliyotokea katika matokeo ya away kwa maana ya ugenini ya timu ya taifa ya Tanzania, tunaweza tukasema mazuri kwa sababu yalikuwa matokeo ya away. Unaonaje sasa timu yetu ya taifa, unaiona na katika nafasi gani?
Mimi nakwambia of course Kongo wametuzidi, lakini nimekaa nimetafakari wametuzidi vipi?
Kongo walituzidi kwa sababu wachezaji walikuwa na maamuzi na mashabiki wapenzi, serikali ilikuwa na maamuzi. Mimi nikiangalia serikali yangu, naangalia toka kipindi cha mazoezi, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliacha shughuli zake zote za taifa, anakuja kuwapambania vijana. Nikiangalia serikali nzima ilihamia hapa, Watanzania wamekubali kuisapoti. Kocha amepewa nafasi yake, amefanya uwezo wake, amechagua kikosi anachokitaka. Kwa nini sisi tusiwe kama wao? Kwa sababu nikiwaza wale wachezaji ambao wapo kule na wachezaji ambao tunao sisi, hamna kitu wanachopingana. Angalia mtu kama Bocco alivyosimama, kakamilika, urefu, upana, kila kitu. Na wao Kongo wana wachezaji ambao the same kama sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku tusiogope wao Kongo wametuzidi, hapana. Kama ndani tupo 11 na wao wapo 11, lolote linawezekana. Mimi nakwambia huu ni wakati wetu sisi. Mungu ameamua kutufungulia sasa hivi, ni wakati wetu. Yaani hatutakiwi ku lose hope kusema bwana wa Kongo ukiangalia kinamba wametuzidi sana, wametuacha gap kubwa. Haijalishi, kila kitu kinawezekana. Kuna mataifa wewe yamecheza kombe la dunia, huwezi kuamini. Kwa nini sisi tushindwe? Taifa tuna watu wengi, taifa kubwa, tuna vijana wana uwezo. Kwa nini tusicheze? Mimi nakwambia huu upepo ni wa kwetu biidhnillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wakati wetu, kun fayakun, huu ni wakati wetu. Lolote, iwe mvua iwe jua, tunahakikisha Katari hii hapa. Nikwambie, kwa nyinyi hapo mkitusupport, mashabiki wakitusupport, serikali imeshaonyesha njia. Unajua zamani serikali inakuwa inatuma mwakilishi, sasa hivi umeona serikali nzima ipo hapa. Kwa ni faraja tosha. Kwa ni sisi ni kufanya maamuzi kwa sasa hivi, hatuna namna, ni sisi kufanya maamuzi, kuwasapoti vijana, kuwashangilia, kuwaambia wanaweza. Tuache maneno maneno ya usimba na uyanga. Hapa ni Tanzania kwanza. Akishika Feitoto kelele, akishika Bocco kelele, Kapombe kelele, Manula akifanya yake kelele. Hakuna kusema hapa kuna utimu, hakuna. Leo utaona hapa mashabiki wa Simba, Yanga, watu wote watawashangilia. Mimi miongoni mwa watu ambao nitawashangilia kwa kiasi kikubwa wote leo.
Nikushukuru Mwijaku, nikutakie kila la heri.
Asante sana mzee mwenzangu.